Waheshimiwa Wabunge, tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wakazi wa jimbo la Ndanda, naomba sasa swali lao namba 359 linalohusiana na masuala ya maji lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda lenye sehemu A, B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maji safi wa Masasi Nachingwea licha ya kuhudumia miji ya Masasi na Nachingwea pia unatoa huduma ya maji katika vijiji vilivyo kando kando ya mabomba makuu yatokayo kwenye chanzo cha Mbwinji kuelekea katika miji hiyo. Hadi sasa jumla ya vijiji 30 katika wilaya ya Masasi Nachingwea na Ruangwa vimeshaunganishwa na mradi huo. Serikali kupitia mamlaka ya maji safi Masasi Nachingwea maana MANAWASA itaendelea kuunganisha vijiji vyote vilivyopo kando kando ya bomba kuu ili kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeshaanza kuunganisha zahanati mbalimbali na huduma za maji ambapo hadi sasa imeshaunganisha Nangoo zahanati, Chisegu zahanati na Chikundi zahanati zilizopo wilaya ya Masasi. Aidha, kwa Naipanga zahanati, Mkotokuyana zahanati wilaya Nachingwea na Nandanga zahanati, Mbecha zahanati wilaya ya Ruangwa vinapata huduma za maji katika vituo vya kuchotea maji vilivyojengwa karibu. Serikali itaendelea kuhakikisha zahanati zote pamoja na vituo vya afya vinaunganishwa na huduma za maji.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, ningependa pia tuyafanye yafuatayo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri, chanzo cha maji cha Mbwinji kilitengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya kusaidia wilaya za Masasi kama ambavyo umesema. Lakini hivi sasa mimi na wewe tunaongea, kwa mfano kijiji cha Liputu ambako bomba linalokwenda Nachingwea likitokea kijiji cha Nangoo kilomita 5 tu, mpaka sasa kijiji kile hakina maji, na kwamba watu wa Manawasa mpaka leo hawajaweza kuweka maji kuwaunganishia wananchi wa pale. Je, kauli yako ni nini kuhusiana na hiki kijiji? Swala la pili, kwenye mpango mkubwa wa bajeti ya wizara yako ulioletwa hapa kwetu umeongelea kuhusu mabwawa yatakayojengwa Mihima, Mpanyani pamoja na Chingulungulu. Lakini mimi wakati nashauri serikali nilijaribu kueleza kwamba ni bora tukafanya utafiti ili kuweza kutumia maji safi na salama yaliyoko kwenye hili bomba kubwa la Mbwinji ili kuweza kuyafikisha Lukuledi. Sasa ningependa kujua kauli yako, mko tayari kufanyia kazi wazo langu ili wananchi wa kata ya Lukuledi wapate maji safi na salama badala ya kutegemea maji ya bwawa ambayo ni gharama kubwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri, lakini kikubwa ambacho tunachotaka kusema Mheshimiwa Naibu Spika, maji ni uhai na maji hayana mbadala, na jukumu la kulinda uhai wa Watanzania wa mijini na vijijini tumepewa sisi Wizara ya Maji. Nataka nimhakikishie tumefanya mageuzi makubwa sana ndani ya wizara yetu ya maji. Moja ni kuhakikisha kwamba eneo la kijiji ambacho linapitiwa na bomba kuu kilomita 12 upande wa kulia ama kushoto vinahakikishiwa vinapata huduma ya maji. Kwa kuwa kijiji hiki kiko katika kilomita 5, tutamwagiza mkurugenzi wa MANAWASA angalia afanye tathmini ili tuangalie wananchi hawa na Ngoo nao waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Lakini kuhusu swala zima la kuhakikisha katika eneo hili la Lukuledi wanapata maji ukiachana na mabwawa, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi jukumu letu ni kuhakikisha Watanzania wanapata maji, na kama kuna njia mbadala ambayo itakuwa haitumii gharama kubwa, sisi nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tupo tayari na nipo tayari mimi mwenyewe kwenda kuona hali halisi ili mwisho wa siku tuweze kuchukua hatua. Asante sana Mheshimiwa Naibu.